Olotu, karibu sana.
Asante sana.
Tumefurahi tena kuwa na wewe hapa.
Na mimi nafurahi kuwa studio tena.
Tunafurahi kwa sababu ukija wewe tunazungumza namna ya kulikemea giza. Mapambano ya kukemea giza yamefikia wapi, ukizingatia najua kwamba huwa tuna malengo mpaka 2025 tulikuwa tumejiwekea mpaka kufika 2025. Kwenye kupambana na giza tumefikia wapi?
Malengo ya 2025 tumeyakamilisha na sasa tunakwenda malengo ya 2030 ambako wananchi wote watakuwa wanafikiwa na umeme.
Turudishe mpaka kufika 2025 ambako yote unasema mmekamilisha na unaongea kwa ujasiri kabisa. Mlitaka kukamilisha nini?
2025 tulitaka vijiji vyote Tanzania bara viwe na umeme.
Vinavyo?
Tumekamilisha 2024 Vijiji vyote.
Vijiji vyote?
Na 2030 tunataka vitongoji vyote viwe na umeme tu, tumemaliza kazi. Tubaki na kuunga kaya tu.
Tuanzie hapa. Tulikuwa tunaongea hii nataka niweke mfano kwenye kitu kingine ili watu wananchi pia wanielewe. Tulikuwa tunazungumza kwenye hii miradi, kwa mfano miradi, ngoja nisiweke kwenye ile kwa sababu sekta nyingine. Tubaki hapa kwenye umeme. Tukizungumza kuhusu kufikisha nishati ya umeme, tunazungumza nguzo zimefika kijijini au sio kwa mkurugenzi, sio wananchi wakawa wanasema mbona hauwaki, au tunazungumza
Ndio nataka nimuulize, sije kama ni nguzo ikipita tayari kijiji kuwaka kama kijiji hiki kina mwanga.
Tunawasha vijiji. Tunapokwenda tunafikisha miundombinu ya umeme na tunawasha wateja vijijini pale. Tuna wateja wa kuanzia ambao wanawashwa na zoezi inakuwa ni endelevu hilo.
Okay. Kwa hiyo kwa nchi nzima vijiji vyote vina umeme vinawaka.
Yaani ukitengeneza ramani ya Tanzania ukaiweka usiku unaona yote inawaka.
Vijijini kule sasa si giza tena, unajua kuna
Sasa tafsiri sije ikawa ni kwamba kila mtu kijijini ana umeme, lakini sio mkamuelewa vile.
si mkamuelewa vibaya watu wa Twitter na wajua. Vijijini kote tunawaka taa
Kila mtu ana hapana, lakini kila kijiji kina access ya kupata umeme.
Au kimefikiwa na miundombinu ya
Kuna watu wana huduma ya
ya
umeme
umeme.
umeme
na kuna baadhi ya watu washapata umeme na kazi ya kuendelea kusambaza inaendelea.
Washapata huduma.
inaendelea.
Hakuna kijiji ambacho hakina mkandarasi sasa hivi.
Okay.
Pamoja na kwamba vimoja vyote, lakini kuna wakandarasi wanafanya kazi za kufanya ujazilizi kwenye maeneo ambayo hayajafikiwa.
Haya, tumepata msingi mzuri kwanza, umeme umefika vijijini. Sawa, mmetulia hapo hapo kote, mmetulia hapo Njombe kote. Kuna kijiji nakipenda Njombe kinaitwa Udiakonia, mna umeme sasa hivi, si ndio? Masuala yamekuwa mengi kuhusu watu wa vijijini kuweza kuafodi gharama. Nafahamu mpango wa serikali ni kuhakikisha kwamba kote kuna washwa, yani si taa tu, umeme ukiwaka nishati ile, maanake kuna shughuli za kiuchumi. Wale walikuwa wanaenda kusaga nafaka zao wanahama vijiji viwili kwenda kusaga, maanake watafanya shughuli. Wananchi wao bado mkienda kule field, malalamiko hayo yapo, yalikuwepo hapa katikati, gharama mbona zinabadilika, mbona zinaenda hivi, yakoje kwa sasa?
Gharama kwa upande wa vijijini ni maeneo ambayo wananchi walipa gharama nafuu kuliko maeneo yote. Kwa maana ya gharama ya unit moja ya umeme ni shilingi 100. Mjini hapa ni shilingi 295, ukiweka na kodi na vingine vyote ni 347. Sasa kijijini analipa shilingi 100 tu. Lakini pia kwenye kuungiwa umeme kijijini analipa shilingi 27,000 tu. Mjini hapa ni 341,000 kwa single phase.
Ile 27,000 bado ipo eh?
Na kwa three phase hapa 900,000. Kwa hiyo utaona katika nyanja zote tumepunguza gharama za umeme vijijini kwa kiasi kikubwa sana ili kuwawezesha wao kutumia huduma hizi na kujiona wako sawa na watu wa mjini. Lakini pia kutengeneza fursa za kujipatia kipato kupitia umeme. Yeah.
Tofauti ya hizi bei imechagizwa na nini za mijini na vijijini?
Jukumu namba moja la serikali ni kufikishia wananchi wake huduma bora za kijamii. Iwe maji, umeme, huduma za afya, huduma za elimu. Sasa serikali imetoa fedha nyingi kama ruzuku kwenye miradi ya umeme vijijini ili mwananchi apate huduma kwa bei nafuu zaidi. Kwa hiyo msingi wao kupata huduma kwa bei nafuu ni serikali kutoa ruzuku kubwa kwenye maeneo yao. Na ndio maana REA ipo inapeleka umeme vijijini kwa kutumia ruzuku.
Vijijini ndio.
Si hatufanyi biashara, hatuzalishi zile fedha, yani tuwekeze tuzalishe, hapana. Kwa hiyo tunapewa fedha nyingi kupeleka umeme kule, alafu ile miradi ikikamilika tunamkabidhi TANESCO. TANESCO yeye anakusanya mapato tu pale.
Mapato yake pale.
Kwa hiyo hawekezi pale. Ndio maana sasa wao wanapata huduma ile kwa bei rahisi zaidi.
Sikia ndugu yangu.
Naona pia maswali kupitia 0683802966. Sasa hapa mkurugenzi, naona unataka uulizwe maswali ya TANESCO. Sio TANESCO. Tuwaweke vizuri. Watofautishe wewe na TANESCO.
Na TANESCO.
Japo mnafanya kazi kwa pamoja.
Yeah.
Maana huku unaulizwa mbona unazimazima? Sio ukaelekezeshewa maswali ya TANESCO. Tuweke kwenye msingi mzuri utofauti wa nyie REA na TANESCO.
TANESCO anashughulika kwenye uzalishaji na usambazaji, lakini pia kupeleka umeme katika maeneo ambayo ni ya mjini. TANESCO anajiendesha kibiashara. Kwa hiyo hawezi kwenda kwenye maeneo ambayo hayalipi kibiashara. Na vijijini kule hayalipi kibiashara ni maeneo, kwa sababu unawekeza fedha nyingi lakini mapato unayopata ni madogo sana. Kwa hiyo kule tunakwenda sisi. Lakini umeme ni ule ule, hakuna umeme wa REA na wa TANESCO au
Na TANESCO.
Maanake tuliambiwa tukasema bei ndogo.
tofauti ya umeme wa TANESCO na wa REA.
Tukajua mna umeme wenu wenyewe.
Umeme ni ule ule ila ni bei ndogo kwa sababu sisi tunatoa ruzuku. Hatuwekezi kibiashara.
Lengo lenu nyewe ni watu wapate umeme.
Watu wapate umeme. Huduma za jamii. Serikali inawajibika kutoa huduma bora kwa wananchi wake. Na ndio maana sisi tunatoa kwa kutumia ruzuku. Ile ni wajibu wa serikali kufanya vile. Kuhakikisha una maji safi, una hospitali nzuri, una umeme, vitu kama vile. Ndio maana tunafanya vile.
Haya, tuje kwenye mkutano huu umefanyika. Ajenda kubwa ni kuhakikisha kwamba inaitwa Mission 300, Mission 300. Inatafsiri nini? Yani inahusiana nini na nyie?
Nashukuru sana. Mwaka jana Rais wa Benki ya Dunia na Benki ya Afrika Maendeleo Afrika, Benki ya Maendeleo Afrika walikutana katika mazungumzo mawili matatu, wakajadili ni namna gani ambavyo tutawezesha kupunguza wananchi ambao hawafikiwi na huduma ya umeme barani Afrika. Kwa hiyo kwanza wakaangalia kusini mwa jangwa la Sahara, ambapo na sisi nchi yetu ni mojawapo ya nchi ambazo zipo kule. Kuna matatizo makubwa sana ya umeme, wananchi wengi hawafikiwi na umeme. Kwa hiyo wakabaini kwamba kwenye jangwa hilo kuna jumla ya watu wapatao bilioni 1.24, lakini kwa bahati mbaya waliokuwa hawafikiwi na umeme ni watu milioni 600. Hawafikiwi na huduma za umeme. Kwa hiyo kaona sasa hapo tatizo likaanzia hapo kwamba kuna kiasi kikubwa cha watu ambao hawafikiwi na huduma za umeme. Na umeme ni kichocheo kikubwa sana cha maendeleo ya kijamii na kiuchumi. Kwa hiyo kama mtu hafikiwi na huduma ya umeme, maana yake hata hali yake ya maisha ni ngumu sana kubadilika. Hana namna ambavyo anaweza kafanya biashara yoyote ile ambayo itamuingizia fedha za kutosha. Kwa hiyo akasema tuweke mkakati wa kuwafikia watu milioni 600 ambao hawafikiwi na huduma za umeme kusini mwa jangwa la Sahara. Sasa wakasema kwa kuanzia, kwa sababu idadi ni kubwa, tuanze na watu 300 barani Afrika ambao tutawekea utaratibu na kutafuta namna bora ya kuwafikishia huduma za umeme kupitia kwa kila nchi, kuangalia kwenye maeneo yake. Walivyokubaliana wakasema sasa hii tuifanye iwe ni mission. Kama ni lengo ambalo tunataka tulitimize. Kwa hiyo wakaiita Mission 300. Mission 300 maana yake ni lengo la kufikisha umeme au huduma za umeme kwa wananchi milioni 300 barani Afrika. Kwa hiyo wakaiita Mission 300, ndio chimbuko la jina hilo.
Jina